Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz Learning Desk, hapa ni moja kwa moja mubashara kilima cha au hapa mlimani Sinai, mlimani Sinai. Sasa tunafurahi kama kawaida. Muda huu ni saa 11, kwa hiyo bado kuna giza huko na kuna baridi kali sana. Kwa hiyo basi watu wanafurahi kama hivyo, unaona watu wanasherehekea sana, na baadaye mwanga ukiwa wa kutosha, tutachukua picha na video za kutosha. Hebu uta subscribe, uta share, uta comment. Karibu sana, ni Libe TZ hapa mubashara kabisa mlima Sinai, ambapo Nabii Musa alifanya kibarua kikubwa sana. Kitu cha kuvutia ni kwamba hapo kama unaliona hilo jengo, hilo ni kanisa. Kwa hiyo Wakristo wako hapo. Hapo pembeni hapo kuna almasjid, kuna almasjidu. Kwa hiyo kuna msikiti kwa ajili ya Waislamu. Basi mambo moto. Kwa hiyo tuzidi kusubiria muda ambapo mwanga utakuwa una wa kutosha, tuweze kuendelea kuona hapa na pale. Asante. Ni Libe TZ Learning Desk toka mlima Sinai. Asante Mungu Baba kwa kutufikisha na kutusindikiza katika safari hii. Tumetembea zaidi ya masaa 5 hivi. Subscribe ni Libe TZ Learning Desk. Salamu zote kwa watu wa Tanzania, salamu zote kwa watu wa Afrika Mashariki, salamu zote kwa watu wa Dar es Salaam, watu wa Zanzibari, watu wa Kenya, Uganda, Afrika Mashariki na kote. Asante Mungu kwa kutubariki. Asante kote kote Afrika, Ulaya na kote. Ya ashkuru rabbina le hadha ziyarati, ashkuru rabbin, hayatna, maitna